Asante sana. Omosh Jakababa, one hour. Oh, mimi nataka kuongea hii mambo ya Limuru 3. Unajua Wakenya sio wajinga na wacheni kutupima akili. I think wenye wako na CS wengi hii Kenya ni watu wa Mount Kenya, na hakuna wenye walisupport William Samoei Ruto kama si watu wa Mount Kenya. Wengi wao 90% ilikuwa ni watu wa Mount Kenya. Ati sasa hii mumetoka munaenda ati Limuru 3. Kitu ya kwanza, William Samoei Ruto alipewa Kikuyu CS wengi zaidi. Mfae mkuje mbele ya watu ati mnalia mumetengwa. Na kwa nini hawa jamaa wanalia? Saa hii Wakikuyu wamekuwa president 34 years. Wanajua uzuri wa president ya Kenya. Wanajua uzuri wao. Moi alikuwa president nani? Oh, Kenyatta alikuwa president 14 years. Walifaidika. Uhuru Muigai Kenyatta, Kibaki akakuwa president 10 years. Wakafaidika. Uhuru Muigai Kenyatta akakuwa president 10 years. Wakafaidika. Hizo ni miaka 34. Na hapa nyuma from 207, not from 202 hadi 2022 mulikuwa kwa serikali. Hakuna siku hata moja Limuru 3 haikuwa. From 2022 hadi 2027 Limuru 3 hajakuwa. Ati Limuru 3 imekuja 2022 wakati William Samoei Ruto ni president. 202 Kibaki aliingia kuwa president ya Kenya. Akapiga zake 10, Uhuru akapiga zake 10. Limuru 3 haikuwa. Hakuna Limuru 3, hatukuona Limuru 3. Ati saa hii William Samoei Ruto amechukua Limuru 3, imefanya nini? Imetoka. Swali yangu ni, unajua for example kwa serikali wenye wanakula sana ni wakubwa. Na Ruto alisema vizuri, serikali yake ni serikali ya hustler. Kibaki alikuwa president, alikuwa anachukua pesa ng'ambo, analetea watu wa Mount Kenya, wale wakubwa, wale bwenyenye wakubwa wakubwa, wanafanya biashara zao. Miaka 10 wanafanya biashara zao. Uhuru akaingia 10 years, anachukua pesa anawapea, wanafanya biashara. Saa hii Ruto ameingia, pesa block kwa Kale direct. Kikuyu ameweka block. Mulikuwa kwa serikali 20 years wakati wa Kibaki na Uhuru Muigai Kenyatta, mkafanya mabiashara. Saa hii imefika hata watu wengine wafanye nini? Wafaidike. Na vitu mnafanya mnatuonyesha kumbe from 202 hadi 2022, 20 years, kuna pesa huwa inatokanga. Hatukujua. Tumejua kwa sababu ya Limuru 3. Kwa nini Limuru 3 haijakuja 1990s? Kwa nini Limuru 3 haijakuja 2000? Kwa nini Limuru 3 imekuja tu hii 2022? Wakati Mkale ndio president. Wakati Kikuyu alikuwa president, Limuru, mimi sikuona Limuru 3. Ati sasa unakuja na Limuru 3, bwana. Bwana, Wakenya si wajinga. Tujiulize, kwa nini pale nyuma 20 years Limuru 3 haikuwa? Saa hii Ruto ameingia Limuru 3. Ati saa hii watu wetu wametengwa. Ati wameungana, ati watu wetu wametengwa. CS wengi ni watu wa Kenya. Bwana, Wakenya si wajinga. Na msitupime akili. Mmekula 20 years. Ati bado Ruto asiende nje, akae chini awaite. Bwana, Rigathi Gachagua sio president. Rigathi Gachagua ni deputy president. Ako chini ya William Samoei Ruto. Sio president. Mmekuwa 20 years kama nyinyi ni president. Mlikuwa mnatolewa pesa nje, mnaletewa Kenya. Saa hii hakuna.
Sahii hakuna serikali yule alisema ni hustler. So mnakuja kutuambia ati muungane Limuru 3. Mukileta Limuru 3, sisi pia tunaambia Raila Amolo Odinga, tuletee Nyanza 3. Wote Mombasa walete Coast 4. Hata hapa Nairobi sisi tulete Nairobi 5. Watu wakutane. Sasa mnataka kutuambia ati Kenya mzima wenye wanaumia ni watu wa Mount Kenya peke yake? Mulisema si uchawi, ni maombi. Mulisema si uchawi, ni maombi. Limuru 3 haikukua. Ati sasa hii Ruto amekaza kamba. Hajakazia Mkale, hajakazia Jaluo, amekazia kila mtu. Ati ndio watu muungane, mkae chini ati muongee, ati mumetengwa. Bwana, Wakenya si wajinga. Na mwache kutupima akili. Na mulienda Limuru 3. Mujaribu Limuru 3 ingine. Mujaribu Limuru 3 ingine. Amekuja Limuru 4. 3 tumekanza. Mujaribu Limuru 4. Mujaribu Limuru 4. Wakenya si wajinga. Ati sasa yuko mtu wenye yuko president, ati mmekaa chini ati muungane, ati tumetengwa. Mmetengwa aje? Na CS wengi ni nyinyi. Bwana, Wakenya si wajinga. Na tumeona na tunapiga picha nyuma. From Moi atoke president 202, which means kumbe pesa ilikuwa inakunjaga. Pesa ilikuwa inatoka nje inakuja, wanafanya biashara. 10 years Kibaki pesa. 10 years Uhuru Muigai Kenyatta pesa kutoka nje inakuja. Bwana, msitupime akili. Na tunatoa onyo, mkijaribu kuleta hapo sijui Limuru 4. Na Gachagua naye ni mjanja, anajifanya ati ajui kinaendelea. Anajua. Si ajui, anajua nini afanyika, anajua. Uniambie Kikuyu ati Kikuyu ati alewane na Kikuyu mwenzake. Bwana, hiyo ni ndoto ya mchana na ni uongo. Anajua kinaendelea. Na mimi nilishangaa. Hii mambo ya Limuru 3. Rigathi Gachagua alikaa one week kama haongei. Tukaweka poster kila mahali. Rigathi Gachagua amepotea. Ikatangazwa kwa redio. Rigathi Gachagua hakukua. Hakukua. Tukatembea kila mahali, Rigathi Gachagua hakuwa. Juzi nimeona Rigathi Gachagua kwa kanisa. Mimi nadhani atakuja aseme, "Oh, mimi kwa nini nilikuwa nimenyamaza?" Ati Rigathi Gachagua anaingia kwa kanisa, anaanza kusema, "Oh, ati mimi Rigathi Gachagua, oh, nitadili na mambo ya pombe." Hiyo ni point namba 1. Pombe. Ati yeye atadili na mambo ya pombe. Mwache kutupima akili bana. Msitujaribu bangi. Mwacheni kutupima akili. Ati yeye kazi yake Ruto amemwachia. Oh, Honorable Rigathi Gachagua, nimesikia Mama Kinyi anapika pombe. Kesho asubuhi na mapema, enda hapo. Kuna bar imefunguliwa. Enda hapo. Na uniambie tuliambiwa tunajengewa nyumba free. Na unasikia saa hii mwenye adili na pombe Rigathi Gachagua. Ati sasa ujenge, Ruto ajenge nyumba, aweke Rigathi Gachagua caretaker ya hizo nyumba. Uniambie utaishi? Utaishi? Kama saa hii asubuhi na mapema, amefika na polisi kwa chang'aa. Anaenda bao kwa busaa. Kabla uambie mtu awache kazi anafanya, kwanza mwambie hutaki nifanye hii kazi, nipe kazi yenye nitafanya. Huwezi ambia mtu sitaki ukunywe, sitaki ufanye hii biashara ya pombe, hujampea kazi. Mpe kazi. Ukirudi upate ulimpea kazi akarudi kwa chang'aa, ndio umuulize, "Baadaye nilikupea kazi, ndio umerudi kwa hii kazi." Na watu wengi hiyo pombe. Kuna watu wengi hii Kenya. Na serikali ya William, mwenye anasemaga ukweli ni watu wawili peke yake. Mtoto mdogo na mlevi. Watu wangapi? Which means wanajua mtoto hawezi ongea. Mwenyewe anatumwa aongee ni mlevi.
Kuna uzuri ya pombe na kuna ubaya ya pombe. Uzuri ya pombe, ukikunywa pombe unasema ukweli. Mtu wa pombe hajai danganya, mlevi hajai danganya. Na ukiona mlevi amekuambia kitu, hiyo kitu alisema aliambiwa kama cheki iko fresh, akasema wacha niende goge kanusu nirudi nikuambie, aenda kunywe ndio arudi. So mlevi anasema ndio hiyo serikali ya William Samoei Ruto wataki. Wakenya si wajinga bana, mjaribu kuwapa Limuru 3 tena. Haya.